Nimekuambia uachane na yeye.
Wachana na mtoto wenyewe Susan.
Nini? Wacha nikuulize. Hii mambo, hii shida yote imeletwa juu yako.
Na mimi na njia gani?
Wewe ndio umeleta hii shida yote mpaka yani mpaka wamecheza mpaka wamebeba mimba.
Na njia gani? Wachana watoto wakuwe independent. Kwani mlikuwa watu ni wazima unataka ni wazima unataka wafanye nini?
Eh? Wewe ndio ulikuwa unawasaidia maneno. Wacha nikwambie, shika njia nao pia.
Hata ni nyime mshahara but lakini haki mpaka ifanyike.
Utashika njia nao uende. Sawa, enda, endeni nao.
Hata sitaki mshahara yako.
Kwenda, enda nao.
Kaa kivyako kama mchawi.
Kabisa, wacha nikae kama mchawi, endeni kabisa.
Kaa.
Mi na tense.
Stands ni madhe na ni very friendly by the way.
Okay, I hope so.
Tutaenda, tutaenda. Come on.
Acha kwanza niende, tension iishe.
Ah, usiniambie hivyo.
And then tension ikiisha, kai.
Tutaenda.
Okay, unajua sasa umenipa, oh, you just broke this news. So bado sikuwa najua what to expect, but acha nifikirie. Na ufanye to take time, isikuwe soon. Wacha to take time.
But don't be scared. Mama hawezi kuuliza by the way. She's friendly. Eh? Wenda tu ufikirie basi, sitakupatia time sana. Usikae.
Pia usinipe pressure.
Siwezi kupea pressure. So usikae sana. Si by jioni unaweza niconfirmia.
Jioni leo.
Yeah.
Ah, kesho afternoon.
Ah, come on. Ni mom tu.
Ah, ah, eh.
Na ingekuwa mzae.
Unajua naonanga hizi mascenario za boy amepeleka manzi yake kwao and then the mother is like, huyo ndio uliona? No, mimi sitaki. Sitaki.
For my mom na sikumtetea by the way. She's so very good. So when do come.
Okay, kesho afternoon nitakuconfirmia.
Okay.
I promise.
Okay.
Yeah.
Sawa. Okay, bye.
So, I'll see you later.
I'll see you, baby.
I'll keep talking to you.
Okay, bye.
Okay, I love you.
Love you too, baby.
Harakisha maji basi.
Utakunywa sasa, si kunawa kwanza. Na si ungeenda tu kwa sinki.
Na si nimekwambia kukunywa kwanza. Yeah, weka hapo.
Sawa, sawa.
Ama unioshe, kuja unioshe kwanza. Jesus.
Aya, I thought it's warm.
Unaniosha maji baridi?
Aya. Wacha ngoja tu basi nitawarm. Na warm.
Ai. Nini mbaya na wewe siku hizi?
Wacha nikuletee warm.
Kisu iko wapi ya matunda?
Umesema warm ya kukunywa?
Kisu iko?
Okay, basi. Umesema warm ya kukunywa, nikadhani sasa ndio hii ndio warm ya kukunywa.
Julia.
Yes.
Hii mshahara nitakata.
Nini sasa?
Hii ni maji warm. Hii ni maji warm. Hebu shika ukunywe. Niambie kama ni warm. Nini ni mbaya?
Basi ungesema hot, ningeleta na kikombe.
Fanya hivi basi, enda uniletee chai.
Eh. Sawa sawa.
Haraka.
Haya.
Na nakuuliza.
Eh?
Nakuuliza.
Hey.
Hebu kuja.
One minute. Chai iko hot hii iko.
Wekelea.
Karibu.
Nakuuliza, asante. Mtoto kijana alikula vizuri.
Huyu ameshakula breakfast. Breakfast nzuri asubuhi, Kukakaa nikampatia uji, tena akasema atakula lunch kwanza, akakunywa maziwa, tena amekula matunda maleta akakula lunch. Lunch kabisa.
Mzuri. Kwa hivyo ako sawa.
Ako sawa.
Hakuna shida yoyote ako nayo.
Hana shida. Hana shida, hata si mgonjwa.
Kama hana shida ako sawa, nashukuru Mungu.
Ametoka tu akasema vile amekaa sana, relax miguu na akili yake kidogo, atembea tembea anakuja.
Kwa hivyo anarudi.
Hayuko mbali, sidhani hata ako mbali.
Okay. Nenda basi uniletee hiyo maji.
Okay, acha nichemshe.
Okay.
Sawa.
Mom.
Hello.
Sasa umeshindaje?
Poa sana. Nimeshinda poa, huko aje?
Niko poa.
Eh.
Nilikuwa nimetoka tu kidogo, just walking around.
Eh. Nimeshinda tu poa.
Niko poa kabisa.
Ulikula nini mchana?
Mchana nililetewa fruits, nilikula kula hapo kidogo kidogo, nikifanya kazi hapo kwa lapi. Sasa nikamaliza.
Uko poa?
Nikaenda kidogo kutembea.
So umeshinda tu poa?
Niko fiti.
Kabisa.
Uko aje?
Mimi niko fine, niko very fine, niko poa.
Nilikuwa nimekumiss though, umeshinda aje?
Kabisa.
Eh.
Juri!
Yes.
Just come. Wacha nikuambie kitu moja.
Eh.
Unataka nini?
Sahi.
Yes, ma'am.
Sahi.
Nataka umletee kitu ya kukula.
Sasa kuna chapo, kuna nduma, kuna mchele ya minji, ugali pia, ugali fasta fasta kupika.
Eh. Eh.
Kuna stew nimepika, kuna boga.
Hapana. No, no, no. Ugali. Fanya hivi.
What is ndoma?
Kula rice. Unaona rice?
Yeah.
Rice na maini.
Rice maini.
Yeah. Hiyo ni poa.
But there are chicken wings in the fridge.
Na chicken, chicken, chicken.
Kuna
Chicken.
I'll do chicken.
kuku ya tulibakisha bado iko.
Chicken, chicken iko sawa.
Sawa, harakisha.
Yeah.
Mchemshie kamchere?
Niweke ile kapilipili niweke kando na greens.
Kale kapilipili tu kakuweka mbali kidogo.
Na stew ka stew ya nini? Mushroom. Ile mushroom hii.
Hapana. Mwekee tu mayai, mwekee, si amesema kuku.
Soup. Ka soup.
Si umesema kuku?
Kakuku kakuwe fried vizuri tu.
Yeah. Mpikie hiyo haraka haraka.
Okay, sawa. Okay, sawa sawa. Haya, sawa sawa mama.
Yeah. Niambie mimi nimeshi.
So mom, mi niko poa, ni shughuli shughuli mob tu nilikuwa nafanya leo.
Yeah.
So hadi nika notice sina kakitu.
Wapi kwa mfuko ama?
Ka project kangu kuna place kana kwama kidogo.
Unataka kama ngapi hivi?
For now, for a starter naweza taka ka 100,000.
100.
100,000. Then hapo ndakuwa tu nimejiokoa, then hapo pengine I'll push forward.
Wacha nifanye hivi. Wacha nikupatie 120. Kuongeze kabao juu.
120.
Maisa, nakupenda.
Thank you so much, mama.
Nakupenda.
Yeah, so umeshinda poa?
Mimi nimeshinda fine, job ilikuwa poa, nimeshinda tu poa.
Okay.
Yeah.
So I'll just head to my room.
Okay.
Nilikuwa nimeacha ikiwa bit messy, so nitengeneze kidogo.
Mbona hujaambia msichana kutengenezea?
As mostly sitakangi akiguza room yangu saa zingine.
Mbona?
Okay.
Sasa unatoa manguo huko maviatu watengeneze.
Because of wacha tu for now. I guess hiyo ni mess yangu si yake. So wacha nitengeneze.
Okay.
I'll be back kabla food iive. So I'll be back.
Takuwa hapa.
I'll be back. Okay.
Poa. Sawa.
And thank you, thank you, thank you.
Love you.
Nitapata lini? Nitapata do lini?
Wacha leo.
Okay. Sawa.
Kesho kutwa.
Okay.
Okay.
I'll see you later.
Okay.
Okay.
Hello Juliet.
Yes, morning.
Uko aje?
Oh, niko mzuri.
Mi nataka kwenda. Iko wapi ki?
Oh, iko.
Leta ki. Ona, unaona mtoi? Umpikie kitu mzuri, nyumba ikuwe safi, kila kitu ikuwe in order.
Yes. Sawa.
Okay.
Sawa, nitamwangalia hata
Sawa. Nisikuja nipate kitu imeharibika.
hakuna shida. Just trust me.
Usikubali atoke nje kuzunguka zunguka, chaka hapo tu kwa nini kwa laptop.
Yes.
Sawa. Naenda job.
Okay, sawa nikufungulie.
Okay.
Nikufungulie twende.
Thank you.
Yes.
Oh, Julian.
Sasa, yes.
Mambo.
Poa.
Yes.
Sasa hapo kuna chai ya majani.
Chai ya majani.
Yes.
Thanks.
Na umelala?
Leo nimelala kidogo, jana nililala late. Kuna vitu nilikuwa nafanya. Kidogo kidogo.
Lakini mama alikuwa amesema kuuliza kama utakunywa maziwa. By the way, nikupikie mayai.
No, I'm good. Hii imenitosha, niko sawa.
Hiyo bread dry hivyo.
Iko sawa.
Ungekula kuna mayai ya kienyeji.
Yeah? Iko sawa, iko sawa.
Halafu kuna soup ile, kuna soup ya kuku. It's good for breakfast.
Hey, Julia, kwani ulikuwa umepika vitu vingi aje?
Sasa unajua hapa hakuna kitu inakosa na wewe ni mama anasema tu nikuangalie vizuri.
Hey, mom, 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 mama anapika too much.
Kuna uji, unataka uji ile mix? Uji power.
Julia, iko sawa. I'm okay. Yeah.
Na
Achana mom, unasikiza mom?
matunda nitengeneze, hata iko tayari hiyo matunda, juice ya matunda.
Niko sawa, maybe I'll take it later. As we go. Lakini for now, iko sawa.
Just enough.
Hey, this is enough. This is enough breakfast.
Okay. Okay.
Thank you. Uko aje?
Niko poa.
Unakaa ni kama uko na kitu unataka kuniambia.
Hapana, ni tu kazi. Sasa sina kazi ingine, wewe si ndiye anaangalia na hii nyumba. Hakuna kazi ingine.
Okay. Okay. Okay, so me and enjoy breakfast. And thank you.
Okay. In case you need anything, unaniambia niko hapa.
I will, definitely.
Yes. Unaenda kwa kompyuta tena?
Ndaenda nifanye kazi kidogo.
Lakini pia mama yako alisema nichunge usitoke.
Niko nini?
Anasema tu nichunge usiende huko nje ukae hapa. Bali tena hiyo jua ni kali sana. Hiyo jua hii hata wenye wanafanya kazi kwa hiyo jua si wako na nguvu.
Hii ni kali. Wako na nguvu lakini unajua lazima watu watafute.
Sawa, iko hivyo. Mimi niko kitchen nafanya 1 2 3, alafu nifue, alafu nitengeneze nyumba, but I'm within.
It's okay.
In case you need anything, niko.
I'll call you.
Yeah.
Okay, thank you.
Lazima ninatii.
Sawa. Babe, karibu kwetu.
Thank you.
This is our home.
Wow, your house is so beautiful.
Thank you so much. Have a seat.
Thank you.
Yes. Sasa sijui kukaa kuna watu. Julia.
Yes.
Karibu, unakaa uko nervous.
Hata nashindwa, nasikia mlango ikigongeshwa hata nashindwa. Mmekuja. Hey.
Tumekuja mambo.
Hello.
Hi.
My name is Julia.
My name is Cindy.
Yes. Yes,
Cindy.
Yeah.
Sidi. Yeah, beautiful girl.
Yeah, so this is Julia.
Thank you.
Kamrembo.
Asante.
Yes.
Yeah. So mama yuko?
Hajafika.
Oh, hajafika.
Sijui, lakini alikuwa ameniambia atapita mahali atachelewa kiasi.
Oh, okay. So tamgoja tu.
Yes.
Meanwhile, naweza mserve maji, juice, tukunywa nini?
Maji iko sawa.
Maji.
Maji.
No, there's even some juice.
No thanks. Maji iko sawa kabisa.
Maji warm or cold?
Just cold. Warm temperature.
Cold. Okay.
Okay, ni sawa.
Okay.
Mletee. So unaitisha maji. Kwa hivyo unaitisha nini?
Eh,
Ama je tuko home.
maji iko sawa, imagine.
Je tuko home.
Hey, I have to be in my best behavior. Mm.
Okay. So nimesikia mama yuko.
Mm.
We think tutamgoja tu, si ndio? Kichill. Si ndio?
Unajua venye niko nervous.
Don't be nervous. She's a nice person, by the way.
Wow.
Alikama alafu ako friendly. So relax, tulia. Feel at home.
I can't wait to meet her, by the way.
Okay, let me talk. Wacha tumgoje.
Yes, umesema hata matunda hutaki, karibu.
Hapana, niko sawa.
Yes.
Asante.
I'm told your name is Sidi.
Yes, Cindy.
A beautiful name. Yes, na kwenu ni wapi? Imetoka wapi?
Kwetu ni uko Eastern.
Eastern.
Mm.
Okay.
Yeah.
Na mnasomanga na nani, na Felix?
Tuko chuo moja, kuna pia projects tunafanya pamoja.
Okay. It's good to be friends. Ni vizuri.
So unaona pale unanipatanga kwa laptop. Same same thing.
Okay, mnasoma subject moja.
Tunafanyanga naye pamoja. Yeah.
Ni vizuri, huwezi kaa duniani peke yako, lazima ukuwe na marafiki.
Lazima na ndo maana nimeona nikuje pia kuja aone kwetu akisalimianga mum na akijuanga watu wetu.
Ah, si mama atafurahi kuona uko na rafiki.
Lazima.
Lazima atafurahi.
Unaona hiyo urembo yote?
Yeah, si ni vizuri.
Lazima, lazima. Lazima tena.
Kasichana kazuri anaonekana ni mzuri huyu.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante.
Karibu sana hata tena.
Okay. Ntarudi very soon.
Tunapenda watu hapa. Hapa tunapenda watu.
Wow.
Karibu.
Okay, asante.
See, I prepare lunch.
Okay, prepare lunch.
Yes. Yes. Something you can eat.
Sawa, ikiwa ready just sawa.
Yes. Yes. Karibu.
Asante.
Yes. Sipumzika, sipumzike. Mama.
Asante, umeshindaje?
Tuko wazima.
Mumeshinda poa?
Ah, kabisa.
Kijana ako wapi?
Ametoka kidogo, alikuwa na mgeni, amemsindikisha
Mgeni? Anakaaje?
Kasichana karembo.
Kasichana.
Hii, karembo.
Anaita msichana kwa nyumba kasi yuko?
Si ni classmate yake wanasomaga, wamesoma campus pamoja, wanafanya course moja ya kompyuta na karembo kazuri.
Hapana. Hapo hajafanya poa.
Kwa nini?
Angenialert kwanza kabla kuja na yeye. Amekwambia msichana wa kutoka wapi?
Msichana ameniambia tu ni wa Eastern, lakini Eastern, Eastern, eh.
Easter? Eastern? No, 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 no. Hapo hajafanya poa.
Kwa nini mama?
Angetafuta kasichana ka sehemu ingine.
Lakini sijakaona, uona yake ni kazuri.
Ah, ah. Unajua mnakuanga kimoja na yeye.
Si kimoja, si mimi na appreciate mtoto akipata marafiki. Kwani
Marafiki wasichana.
kwani vibaya?
Ah, ah. Heri ungekuwa unaniambia ni boy wamekuja kutembea na yeye. Msichana.
Sasa si tena boys ulisema ni wezi watakuja waangalie vitu za kuiba hapa.
Hapana. Kwa msichana hapo mnanikosea. Hello son.
Mom, sasa morning.
Poa sana, morning.
How are you?
Uko aje?
Poa sana.
Umeamkaje?
Nimeamka poa.
Eh.
Uko aje?
Mi niko poa, ndio nataka kuelekea job.
Eh. Okay.
But kuna kitu nataka kuuliza.
Ah.
Nimesikia ulikuwa na demu huko.
Oh, sorry. Nilikuwa nikuambia though niliingia late. Nilikuwa nimekuja na rafiki yangu. Nilikuwa nataka kuja tukusalimie.
Hiyo kitu haijanifurahisha my son.
Nikuintroduce. Kwa nini mama?
Sijafurahia.
Seriously mom?
Wasichana unatoa wasichana unaleta kwa nyumba.
Hapana mom, she's my friend. Tunafanyanga jobs projects hapa chuo nini.
Unataka uharibu maisha yako sasa na msichana.
Hapana, she's there.
Si unakumbuka venye tumepanga 2 days ago? Tumepanga poa kuhusu project zako. Unataka sasa zikatike?
Hapana, ni venye okay, she's my girlfriend, so most of the time si hufanya projects pamoja, kila kitu, like yeye ndo rafiki yangu tu niko naye karibu.
Ametoka wapi kwanza?
Ametoka huko side za Eastern.
Eastern.
Yes.
Wako aje kwao?
Okay, well, she's an orphan. So yuko poa vile.
Kwa hivyo shida ndio mingi tu kwao.
Hapana, mama huwezi ongea hivyo surely.
Ah, ah, lazima nikuambie ukweli.
Come on.
Maybe anataka akuje hapa akukule.
Mom, hata she's not after anything. Hataki anything.
Unajuaje hiyo maneno? Unajuaje?
Mi nampenda, nimekuwa naye shule, tunafanyanga projects pamoja. Like literally everything tunafanyanga pamoja naye. So I know her.
Acha nikuambie kitu moja my son. Unaona huyu msichana anataka kukukula.
Hapana mom.
Anataka kukukula. Wacha uliona react aje venye aliingia huku?
Mom, she was just cool. Hata unaweza uliza Julia.
Rire.
Uliza Julia, she was very kind.
Siamini na mimi hiyo mambo sitaki.
Ako disciplined sana mom. Mom.
Sitaki mambo hiyo dem, sitaki, sitaki, sitaki.
It's okay mom, juu sasa ina haja tushinde tukibishana sana, but sikudhani itakuwa too big deal.
Hivyo sasa ndio umeamua?
Mom is just okay.
Umeamua tuishi hivyo?
Ni sawa mom, we'll talk later.
Okay. Julia, Julia.
Yes.
Niletee maifunguo. Acha nikuambie kitu moja. Kuna kitu imenikasirisha. Sitaki kuona huyo msichana kwa hii nyumba. Sitaki na sitaki kusikia. Sitaki kumuona.
But I have to tell you something. Wacha nikwambie kitu moja.
Unaniambia nini?
Felix ni mtu mzima. Si amesoma? Si amekuwa akikutii tangu akiwa mdogo?
Sijakataa. Ah ah.
Kuna mahali wacha nikwambie, Sue, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mdosi wangu na kuheshimu, lakini wacha nikwambie tu ukweli.
Kabisa.
Mwache huyo mtu anafurahia, roho yake iko hapo. Hata tosheleka kwa nyumba na mapenzi yako peke yake.
Huyo msichana sasa wewe ulimuona aje?
Msichana mzuri sana huyo. Unataka sasa huyo mimi nampitisha. Lakini pia wacha nikwambie, hata kuanguka Ni ushujaa hupatikana mtu ameanguka akajua makosa yake. Experiment na yeye maisha yake peke yake, akiwa peke yake huko, hata soma chochote.
Acha ni.
Hata kama huyo ako serious na yeye, ni part of life, lakini ningefurahia huyu msichana nimpenda, ningefurahia wakiwa na yeye.
Umefurahia?
Tafadhali wacha, ningefurahia kwangu, wacha kuwaingilia, tuwapee time.
Ungefurahia? Siingilili. Lakini maisha ya mtoto wangu ikipotea, it's you and her.
No, wacha nikwambie mami, wacha nikwambie mama.
Hapo ndio mimi nimekwambia.
I believe me, decision zangu haziko mbaya. Wacha nikwambie, kama mzazi, si mimi niko na watoto wangu.
Ni kweli.
Si mimi ni mkubwa kukushinda kwa pitu miaka.
Ni kweli.
Wacha nikwambie, singependa huyo mtoto apotee. Na ninampenda mtoto wako, nampenda. Singefurahia akipotea. Naona hajakosea sana.
Hajakosea.
Hajakosea sana, mimi singefurahia apotee. Ile kitu inafanya, tunafaa tuwapafanye, tuwape time na tuwape space.
Sawa. Okay. Jioni.
Si nikusindikishe? Wacha nikusindikishe. Felix.
Jina.
Haya, hujamaliza food?
Imenilemea tu kidogo.
Hata chai, unaona hata chai hujakunywa?
Iko hapa ndaweka baadaye.
Ni nini? Hii food tangu nikuletee sasa umekula masaa mangapi?
Iko tu sawa. Kidogo naweza keti nikuulize kitu naweza taka kuuliza.
Mimi? Okay. Karibu. Acha niulize tu mmoja.
Ile time tulikujanga na Cindy.
The day before yesterday. Is it?
Yeah.
Oh yeah.
Wewe unafikiria ilikuwa mbaya? Like mi kumleta home?
Sijaona makosa yako.
Juu because how mom alireact.
Hata mimi amenisomea vibaya sana, mimi nikamwambia hatutaenda hivyo.
Alikuconfront?
Of course.
Oh.
Sababu mi kwangu naona hakuna mahali nimefanya makosa. It's normal.
Nilikuwa naona maybe mom haezi chukulia ikiwa big deal, but hey, to my surprise.
Hata mimi siku expect hivyo because I'm happy for you. But mi nimeongea na yeye. Na huyu msichana mi si dhamiri yangu inaniambia nimeona ni msichana mzuri.
Uliona ubaya yake. Shida mami inaweza kuwa ni nini?
Sasa kitabu zote si shida yake ni nini, wacha nikwambie. Usijipatie stress. Unajua vile tutafanya? Huyu msichana usimuonyeshe ati kuna kitu kumekuwa makosa hivi. Usifanye ajue ati hapa hayuko karibu. Mama tutaenda tukiongea na yeye, ata grow hiyo fear. Inakuanga ni fear ya mzazi, fear of the unknown. Anaogopa mtoto wake asiumie. Kila mzazi huanga na hiyo.
Unaona mom kama ataacha shughuli vile alikuwa upset,
Lakini atawacha. Atawacha.
sidhani.
Unaona? Kuachilia inakuanga gumu. Lakini vile tutafanya, ata outgrow hiyo. Tutafanya hivi. Huyu msichana Sidi kuja na yeye usiogope. Kushidanga naye, si mimi ndiye nashidanga hapa. Tukiwa nyinyi sisi watatu hatutaambia mama. Tusimuonyeshe kuna mahali amerushwa nje. Mimi sitaki mkosane na Sidi sababu ya mama yako.
But unajua Cindy ataanza kuuliza maswali, kwani tunakujanga your mom always akuangi.
Hapana. Si normally wa mama ako busy, sisi wote. Ameniandika hapa sababu ako busy. That's understandable. Kama angekuwa busy angekuwa kishida hapa.
Lakini to be honest mi napata stress, sielewi mbona mom.
Reason that way. Wacha kujipea stress.
Okay, as much as tunaweza taka kufunika hii kitu yote na nimletange siri siri, bado nilikuwa nataka mama kuwa involved, apende kila mtu mwenye napenda. Unajua juu Julia, by the way napenda Julia.
Urafiki sio kitu ya kukuja na iende saa hiyo hiyo. Kwa hivyo is a long lasting relationship. Tutamleta pole pole, trust me. Tutamleta pole pole, accept that girl. Usi lose hope na usijipatie stress. Sawa? Trust me.
Thank you. Sawa.
Na usiache sasa usijipe stress tena.
Yeah.
Na kama acha nikuletee chakula ingine.
Julia, niko sawa for now. Niko tu sawa, sasa nimeshiba.
Usimuonyeshe, but mama tutamleta hivyo hivyo, usijali.
Wacha nirudi. Sawa. Wacha tu nikuamini.
Sawa.
For thanks.
Hello babe. Mambo. Uko poa? Umekuwa ukingoja hii call. Pia mi niko poa. Niko tu nafanya few things hapa. So uko wapi? Si tunaweza patana tuende coffee. Kuna vitu nataka kuambia. Plus ile project hatukuwa tumemaliza, at least tujoiniaje. Ama do hivi, come home tumalizie ile job. Unaonaje? It'll take long. Sawa, come tu saa hii. Sawa, I'm waiting. Okay, bye. So nakumbuka ile project tulikuwa tumeacha hanging.
By the way, wacha tumalize.
Na by the way, sikukushow, mama alinifund. Geza alinipea do ngapi?
Wait, pesa za nini za project?
Yeah.
50K? Kwa nini ngapi?
More than that.
More than that.
Alinipea 120. So hii project tunaipiga vizuri bila wasiwasi.
120. Hey.
So unacheki.
Okay. Niambie nifanye nini? I'm so ready.
So hiyo maybe within one day tunaweza cover like 3 to 4 to 3 to 4 places hivi. Tuende tukiwaulizanga maswali.
Questionnaire ama instead of that, hata si lazima tukuwe tunauliza maswali. Tunaweza tu generate hizo questionnaires. Me, I know how to write a questionnaire and then tutaziphotocopy and then we share. We give it time and then tutaenda tuzicollect. Si of course watakuwa wamejaza data. Yeah, and that's it.
But I guess the easiest way ni kenye tutafanya, tutafungua tuka website of which itakuwa na hizo questionnaires baada ya kutoa hard copies, juu pia ita take time.
Oh yeah, by the way, you are right.
Umeget? So tutaichukua, then we tutaandika tu vitu tunataka kuuliza hapo chini and stuff and stuff, then we'll share via WhatsApp kama link.
Okay.
Yeah, so ukiclick then you answer, then you submit.
Nimeget. Nime understand.
Sitakuwa poa? So you understand.
Me, I'll do some Googling.
So okay, so.
Sidi! Sidi!
Yes.
Come. Oh.
Yes.
Ya, sikuiti nioshe vyombo mimi.
Oh.
Unaogopa?
Hapana, hata sikuwa naogopa. Imagine siwezi mind.
Si wasichana huogopa sababu ya kucha, na vile uko na kucha smart.
Hapana, mi siwezi mind by the way. Kucha zangu ziko tu sawa.
Ewe. Basi ukae kama wale wengine, kuna wasichana hawezi guza karibia kitchen.
Nawajua sana.
Hata akiwa campus, sijui hata wanakulana. Si unakaa hostel?
Hapana, mi sikai hostel, nakaa na shosho yangu.
Una Oh, you unakuja college daily? Oh. Okay. Wazazi wako wako?
Ah, okay, wazazi wangu walipass.
Oh, I forgot. Ulikuwa umeniambia, I'm sorry. I'm sorry siku nini.
Ni sawa.
Lakini shosho si amekulea vizuri.
Eh, shosho ni yeye nakaa na yeye na ni mzuri, ananiangalianga sana.
Na college unasoma vizuri.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Do it well. Let me tell you. Unaona Kenya hii, Kenya hii nchi yetu. Kama haujasoma wewe ni bure.
Kabisa.
Hata ukienda kuolewa na mtu ambaye hauna masomo, ukiwa hauna masomo wewe ni bure. Lakini hata uko na bahati. Felix ni kijana amelelewa vizuri sana.
Ni mzuri.
Hiyo urafiki yenu mimi nafurahia, nataka ikue karibu.
Umekaa huku for how long?
Hey, for years.
Many years.
Even before he was, I came when nilikuja kama akiwa primary school.
Primary. So unamjua vizuri. Ni mzuri.
Namjua vizuri, mimi ndiye nimemlea.
Ni mtrust.
Ajua yeye Felix ajui uongo kwanza.
Eh.
Mimi ndiye nimemlea tukiwa na mama yake.
Hey, roho yangu ikiumia nitakukujia huku.
Na miwe ni mtoto wangu, sitaki upate mabaya.
Ni sawa.
Kama ni kubaya nakwambia.
Nipotee.
Sitaki umie, kwani nafaidika na nini ukiharibika, ukiharibiwa maisha ukiumia?
Nikiumia. Nikiumia nitakukujia huku.
Niko na faida gani?
Yenyewe hakuna faida yoyote.
Sina faida ukiumia, lakini hiyo kitu iko watu wawili ni kuvumiliana. Kama mnapendana, hiyo ingine ni kuvumiliana. Ujue shetani hapendi watu akifurahi watu wakipendana. Lazima majaribio yakuje. Hiyo ndio inakujanga, mnavumiliana, mnaunderstandiana, tena hamjuani. Kwa hivyo hujalelewa pale amelelewa, kwa hivyo lazima mnakosana.
Okay.
Kukosana inakujanga ndio inafanya mjuane vizuri, muelewane vizuri. Unajua weakness ya mtu, unajua hii makosa alikosea ulifanya akakasirika utarudia, unajua naye pia hivyo hivyo. Na watu wanakaa na kuvumiliana. Si that si you cannot be perfect.
Okay, I understand.
Lakini hapa ujisikie ukiwa nyumbani, hata unikiwa hapa usiogope kukuja.
So, Ni sawa.
Yeah, na usome vizuri.
Asante. Nitasoma kabisa.
Tia bidii.
Kabisa.
Usipewe mapenzi usahau na masomo.
Siwezi kubali. Asante.
Sasa si niwaletee lunch?
Sawa, sawa.
Sawa.
Asante.
Haya. Mama Felix.
Yes.
I hope hii maji si baridi, si moto vile ulikuwa unaipenda hii si moto.
Okay.
Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Niambie.
Unaona, hizi holidays zinakam, naona kwetu kuna get together na tumekawia pia kukutana na ndugu zangu na dada zangu. Dada yangu ni mmoja tu amebaki, lakini watoto wake hawajuani na sisi, ameolewa mbali.
Okay.
Sasa hiyo holiday tunakutana, nataka tukue, naomba tu unipe ruhusa hizo siku, tukue na siku mbili tatu tufurahiane pamoja.
Ah, mimi sina shida.
Na kwani mtakaa tu hapa nyinyi? Si uchukue Felix muende nyumbani pia wakutane na anko zake.
Si.
Naonaga tu mnakaa hapa na yeye town.
Wapi? Nyumbani wapi?
Si kwenu? Felix ajue na anko zake, ajue na anti zake. Na hata sijaonanga sister zako akikuja huku, kwa nini?
Acha nikuambie kitu moja. Unaona wewe, wenda kwa watu wenyu. Enda uwatembelee. Lakini unaona mimi kwenda kwa watu wetu siwezi. Walifanya nipitie mambo mangumu sana. Ngumu. Ushaona mtu akibisha mlango kutoka na huko ati familia yetu, ama si tukatoka tukaenda.
Si labda anakuogopa. By the way, hapana.
Mwanaume mwenye nilipata wa kwanza kijana nikiwa msichana akaniweka mimba. Kuniweka mimba akanikataa. Kwenda kwetu kurudi kwetu kwa wazazi wangu wakanikataa. Kutoka hapo nikaenda kwa nyanyangu akanikataa. Familia yetu hakuna mtu alisimama na mimi.
Si wanauzanga mtoto alienda wapi? Kwani hajali mtoto?
Kuuliza mtoto alienda wapi hiyo sio issue. Kuna vitu zenye unaweza pitishiwa na watu wenyu uone heri ukae peke yako.
Sio bitterness ni mingi sana. Unafaa uwasamehe mtoto wako ya, unajua watoto wanabarikiwa na anko zao. Watoto anko ako na baraka. Hata Isaac alituma mtoto wake Jacob aende kwa Laban akapate mke huko. Hata Abraham alituma Isaac kwa anko yake akapate bibi. Maanko huwaga na baraka. Watafute wabariki mtoto wako. Na wajuane.
Unaniambianga mambo mingi sana lakini sioni tukielewana.
Na wajuane ni vizuri.
Sioni.
Mama Felix.
Mimi nimetafutia mtoto wangu mali, nimemtafutia kila kitu. So kwenda kwa anko yao watafikiri ni saba bado anataka. Unaona?
Si uko na mali kwa shida, si wataibika.
Hakuna haja tusumbuane nao. Walikataa na wakakataa.
Wacha nikwambie.
Wakati nilikuwa na shida, sasa niko na mali, hakuna mali siwezi enda. So what? Mimi nawafuatia nini shwari?
Si Biblia inasema Mungu atatutandika meza machoni mwa adui zetu.
Hiyo ni wakati wa Mungu.
Hata wanafaa wajue vile unakaa vizuri waaibike.
Hiyo ni wakati wa Mungu. Na naona bado hujafika kwangu.
Mwesa.
Julia, hiyo maneno hatutaendelea na wewe tena kuongea. Amka uendelee na kazi zako. Please, nakuomba.
Pole, pole kama nimekosea pole.
Period, sitaki maneno ingine.
Nilikuwa tu naongea pole.
Yeah, enda ukafanye kazi zako.
Pole.
Tanitawara kwangu. Wow. Ndio kuingia.
Ukiingia mama, mambo.
Karibu, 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 karibu. My son.
Hello. Mambo. Umeshindaje?
Mimi nimeshinda poa.
Eh.
You're welcome.
Mimi tu nimechoka.
Kuchoka.
Nilikuwa ka interview hapo. Lakini akaja go through nasikia tu niko frustrated. But niko sawa, kila kitu iko poa.
Uko sawa?
We hope for the next time itakuwa sawa.
Unafaa hii massage. Unaona hii massage hapa hivi? Fanyiwa hivi, unafanyiwa hivi.
Nisikie. Ah, nisikie fiti.
Si ndio? Acha nikupatie ka kitu.
Eh.
At least Ugonge usikie poa.
Okay, acha tu try. Maybe itafanya ni relax.
Okay.
Kia kadogo juu ni first time.
Kadogo tu usikie poa, si ndio?
Okay.
Lazima usikie poa. Gongaka. Kingine. Unakasikiaje?
Kako sawa.
Malizia.
Okay.
Yeah, well done.
Hey.
Kamwisho.
Ina relax.
Kambakia kadogo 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 tu.
Umsikie sana. Ai, iko sawa.
Si unasikia sasa uko poa?
Si mbaya.
Si unasikia mambo sasa iko poa?
Mambo ina nimesikia nikana relax kidogo. It's good.
Sasa utaenda ulale vizuri kama mtoto.
Ni sawa.
Si ndio?
So, see good night. See, we'll talk later.
Kesho basi.
Okay, bye.
Morning.
Morning, bye. So there's this one too. Pia tunafaa tuikave. Kwanza hii ndo tutaanza nayo before ile ingine.
Si unge correct hizo nini hizi spellings.
Yeah. Okay, ziko na problem. I don't think kuna shida nazo.
No, nasema hizi zime highlight in red.
Oh, like in red. Caps. That's it. Kuna makosa ingine?
Wow.
What do you think? Iko sawa?
Yeah, it's perfect.
I hope wase wataichukulia fiti. Let me see.
Of course, it's done by the best in town.
Hii project ni uta present.
Nani?
Si wewe?
Ai, hapana, mi naogopa.
Kwa nini? Uta present, si nimekuonyesha everything.
I'm so scared.
Kila kitu tumefanya step by step.
Okay, tumefanya lakini ai.
Ni nini hujaelewa? Tuanzie hapa juu nataka ni wewe uta nini?
Ah, nakuanga na anxiety issues. Mimi si present.
Ah, come on.
No, I'll only present if you'll be there with me.
I'll be there. Actually, I'll be there.
No, if you'll be there with me, fine.
Siwezi kosa. I come.
If you won't, never. I can never.
Uta present nikiwa tu hapo.
So utakuwa na mimi hapo?
Si lazima.
Of course.
Naweza kosa.
Of course utakuwa na mimi hapo.
So I don't think kuna any error. Acha tuangalie final before we print some and then ingine tu inaweza iweka kama website.
No, it's perfect. I just scroll down.
I think event day, locations.
Mi hata naona iko tu sawa.
Mi naona iko sawa. So ukipresent ni kitu tu iko direct to the point. Wase pia walichukulia fiti. Ndatumia wase kwa group watupatie review zao before pia.
Before tuipeleke huko mbele high table.
Before tuwapatie. Hii ni big deal. Hii by the way sidhani kuna msee atatutoa hapa hivi. So umecheki? So see we are good now. Hii naona hii project ni kama tume exhaust.
It's perfect.
So sioni kitu
Hai watoto.
It's perfect.
kingine. Yes.
Hai, naona mmechoka.
Hey sana.
Kahawa itachangamsha akili.
Naona umetufikiria.
Asante.
Thanks sana.
Mmekaa sana kwa hii kitu. Hata siku mko na macho iko na nguvu.
Yeah, lazima unajua sasa hii tukilala na besini wadogo.
Mkikaa hivi si mtavaa macho nne. By the way, mko
Yeah, lazima tujaribu jaribu kidogo kidogo.
na mjaanza kazi ni kusoma tu.
Kusoma tu, tukipiganga story.
Nasema hiyo yote mnakanga kwa kompyuta. Ni masomo.
Ni masomo. Yeah, ni masomo.
Na mkianza kazi sasa itakuwa ni
Maybe inaweza kuwa times two ama ikuwe easier.
By the way.
Yeah.
Haya basi changamkeni. But have a good time.
So sawa. Poa poa.
Thank you.
Lakini si unajua tu.
Sawa.
Sawa.
Aya.
She's so nice.
She's so nice.
Wow.
Nampenda sana.
Eh. No, nitakunywa tu.
Hey, mom.
Niaje?
Hello.
Umeshindaje?
Imeshinda poa sasa.
Poa sana.
So, naweza kiti.
Thank you.
So mom, this is Cindy. Cindy, this is my mom.
Nice to meet you.
Okay. Sasa kazi umemaliza?
Ah, ndo tulikuwa tuna finalize kidogo kidogo hapa then to end up.
Msichana unaweza toka uende.
Mom, kwa nini?
Please.
Hatujamaliza?
Acha toke tu aende.
Mom.
No, it's okay.
No. Acha aende.
Come on.
Acha aende.
Mom, kwa nini anaenda sasa?
Ah ah.
Hey, tulia, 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 tulia. Mom, tafadhali.
Where are you going?
Eh?
Kaa chini. Let her go.
Mom, what's up? Ni nini?
Acha aende.
Kwa nini?
Acha aende.
Mbona unafukuza rafiki yangu?
Mi na wewe hapa. Sawa. Nimekataza siku mingi. Nini mbaya usikii?
Mom, surely hiyo ni kuni embarrass.
Ah ah.
Can't believe it.
Hakuna.
Mom, surely.
Unafaa utulie hivyo. Kila saa wasichana, wasichana kwa nyumba. Why?
Si wasichana, nimeleta tu msichana mmoja na she's the only one mwenye nakujanga naye hapa. Hadi Julia anamjua.
We, wachana na yeye.
Mom, hiyo si fair.
Mm-mm.
Hiyo si fair.
Sasa hivyo ndio nataka tuishi.
Hapana.
Yeah.
Mi
Unafaa utii sheria za hii nyumba.
pali sasa imefika. Mom, you're going too far.
Ukweli. Hakuna cha kubishana.
Oh.
Unabishana nini? Mbona ubishane na mamako? Eh?
Okay, just sijafurahia. Sijafurahia.
Utafurahia.
Mom, sijafurahia.
Utafurahia.
Naenda kwa mama.
Okay.
Mama Felix,
Yes.
haki kusema ukweli, Felix amekasirika sana.
Kwa nini?
Mbona unafukuza rafiki yake?
Sasa nikuulize. Kwa hivyo wewe ndio umempatia ruhusa ya kujenga huku kwangu?
Lakini pia huyo msichana umemembarrass vibaya sana. Sasa
Mbona aje? Eh?
yani hutaki wapendane?
Ai. Mapenzi kando kwanza. Bado ni kijana mdogo.
Naelewa wanasoma, lakini hata kama ni maisha huanzanga hivyo.
Hapana.
Hai, hey,
Hiyo siwezi kubaliana na wewe. Okay?
huyo ni mtoto wako. Kwani hii mali yote unataka kuachia nani? Unataka sasa ukakufa saa kama hii utamwacha namna gani?
Acha nikwambie.
Bila rafiki, bila marafiki, yeye peke yake. Kwani mali itampeleka wapi?
Wewe uko. Wewe ni rafiki yako?
Mimi sio wa familia yenu.
Si wewe ni rafiki yake?
Mimi si wa familia yenu, lazima akuwe na family.
Wewe ni rafiki yake?
Na family ni yule atajichagulia apendane na yeye.
Na ndio nimeona mnakaa chini, mnakaa chini naye mnaongea saa zenye si yuko. Ndio unaona saa zenye si yuko ndio analeta wasichana hapa.
Sio wasichana, ni huyo mmoja.
Mimi hata nikiingia hapa, hata imagine nimeingia hapa hajaniona.
Si walikuwa busy, hata walikuwa busy mpaka hii kahawa niwaletea hawakunywi.
Hajaniona.
Wajukuu hata umekataza wakunywe. Sasa huyu msichana amekuchukua namna gani?
Hapana. Imezidi, imezidi.
Msichana wenyewe sasa umemfanya namna gani?
Hiyo imezidi.
Si umeumiza roho yake sana?
Wacha iumie. I don't care.
He? Basi utajua vile utaongea na Felix. Amekasirika vibaya sana.
Usijali, ni mtoto wangu.
Utajua vile utamfanya.
Ni mtoto wangu.
Amekasirika. Na mimi mambo mengine hatushirikiani na wewe.
Tajua. Sawa. Sawa. Fanya kazi zako huko jikoni.
Hello mom.
Ni aje?
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Mimi niko fine.
Okay.
Niambie.
Hata actually skate chini sana, nilikuwa nataka kuenda.
Wapi tena?
Nataka kuenda kupick some things zimedropiwa hapo stage.
Si nimekuambia mambo ya kuzunguka zunguka uache haki. Mbona unisikii?
Sikuzunguka tu, ni shughuli. Ni shughuli tu naenda nichukue then nirudi.
Shughuli gani? Nimekuambia rudi kutulia kwa nyumba. Ukitaka kitu siko na nani hapa, si unamtuma tu. Mbona unapenda kuzunguka zunguka huko nje?
Mom. Sikuzunguka sana. Tena mimi ni mtu mkubwa. Kumtumatuma tena itakuwa poa.
Sasa unafika wapi?
Nina tu stage, kuna vitu nimetumiwa ndo naenda ni pick then nirudi.
Really?
Sitakaa.
Fanya hivi, nafikiri hata yeye anaenda nje. Unaweza mtuma.
No, ni vitu tu personal, so I just have to.
Ah, yes.
Yeah.
Si umeshatuma pesa ya nipae kwa grocery?
Yeah. Kuna kitu alikuwa anataka, nafikiri naweza kukutuma.
Nitaendea. Okay, si utanituma tu. Halafu nilikuwa naonaje Felix? Holidays, hizi holidays naenda kwetu.
Si tuende pamoja. Kwetu ukienda huko utaona mto original ina flow.
Ah, mi tuende. Ni lini?
Forest, misitu, wanyama.
Lini? Tuende lini?
Excuse.
Unaona ng'ombe ikilima. Ushaona ng'ombe ikilima na plow?
Bado.
Excuse me.
Kuko poa sana, yes.
Twende.
Ati nini?
Twende kwetu na yeye akaenjoy, but at least abadilishe environment.
Nani?
Eh,
Si huyu akabadilisha environment.
Wapi?
Kwetu ni kupoa sana.
Ushago.
Eh. Hakuna nini?
Mtoto wangu atoke hapa aende ushago.
mom.
Hakuna jigas kwetu.
Ah, wacha taenda.
Usiniambie hivyo.
Ni lini?
Hakuna ati vitu ya kunini.
Niambie ni mom, come on.
Hakuna mali unaenda. Please, please, please. Hakuna mali unaenda.
Ni wapi?
We kama unaenda uende kivyako.
Haya.
Usijaribu kubeba mtoi wangu ati uende naye ushago. Ushago.
Ai,
Kwetu kuko poa.
Ah ah.
mom.
Abadilishe environment akilani vitu.
Surely.
Huu mtoto sitaki mambo yake na ushago. Ajazoea maisha ya ushago. Sitaki. Ati Maria anaamka anapatiwa pisi ya ugali. No way.
Mom.
Akunywe na chai.
Ni kutembea
Hakuna.
Mangu washikwa ni mbaya.
tu.
Uendi. Period.
Tuende pamoja basi.
Ah ah. Na nani?
Basi.
Sisi wote twende once ama.
Ah ah. Wacha aende peke yake.
Hey, wacha.
Watu tunabaki na wewe.
Mom.
Yeah. Na nimeongea na story ishi hapo.
Okay, wacha niendee vitu kwa soko.
Endea vitu. Hivyo tu.
Sasa mom, surely mbona
Mbona unataka kuzunguka? Unataka uendange kila mahali kila mahali unaniacha na nani huku?
umemuongelesha hivyo?
Sijamuongelesha vibaya.
Ah, surely mom.
Sijaongea vibaya mimi. Kuna mahali umesikia nimemtukana? Mimi nimemwambia ukweli. Anaendaje na wewe kwao?
Okay, since sijamtuma, just let me pia mi niende nipike hizo vitu, will be back.
Acha nikuambie. Nimekupatia 5 minutes.
Mom.
Dakika ngapi?
Mami ni mtu mzima, sawa.
No, no.
Dakika 5.
Hesabu, sasa ni saa ngapi? Hebu angalia saa.
3.
Na dakika 5 uko hapa. Kama sio hivyo kaa.
Hata ndio natafuta.
Umekaa saa ngapi?
Nimekaa mtu saa hii hapa. Hujasikia nikikuita?
Sijasikia niko huku nyuma pale kwa kuku.
Oh. Oh, ni mimi nakutafuta.
Nikutapatia nini nikupikie?
Ah, niko sawa.
What?
Niko poa, niko poa.
Umekula kweli leo?
Nimekula, actually nimetoka kula nje. Ndo naingia tu, kuna kitu nilikuwa nataka tuongee pamoja.
Kitu gani?
So unakumbuka Cindy?
Karibu kangu nakapenda.
So
Ako mgonjwa?
hapana, hayuko mgonjwa, ako poa.
Alimaliza masomo ama anasoma tu?
Anasoma. So ni ako na mimba. Na sijui venye nitaanza, hata sijui venye nitaambia mom. Mi mwenyewe hata sijui nitaanzia wapi.
Si mimba ni yako, kwani ya kuokota kwenye si ni yako, are you and you are sure?
Miango lakini sasa si unajua venye pia mom behave. Unajua venye ni mstrict, so nashangaa sana venye tutafanya.
Najua kila tendo liko na mazao yake. Na mazao ya matendo yote ine sasa yenu imekuwa ni hivyo, hatuwezi, kuna mambo hatuwezi rahabu tuseme ati imesahaulika. Mambo ikisemekana ni mimba, sasa hiyo ni uhai. Na hatuwezi ikana. Lazima vile ilianza ifikishe miezi 9 na izaliwe, si ndio? Na juu ni ya watu wawili, watu wawili ndio wako responsible. Sijui mama yako anakujia wapi. Decision yako ndio iko na maana, sio ya mama yako. You have to be a man. Be there for her. Mama yako akifanya nini ama nini, huyo ukitaka asi ni mke wako kwanza. Sasa si ameshakuwa mke wako, atakuwa mama yako. Na nini nakusumbua na mama yako? Si tumemzoea, ana hujamzoea wewe.
Ni vile tu. Okay. Ni unajua.
Kuna mambo unajifundisha kuzoea. Juu yeye pia hutambadilisha vile. Sawa sawa. Halafu kitu ingine, hata labda ndio atafurahi kusikia mnaongezeka. Ama unadhani raha yake kukaanga mkiwa wawili bila hakuna mazao?
Mom.
Ni vizuri mkiongezeka. Hata kama ningekuwa ni mimi, nikufurahi kabisa.
Unaona ile ikiwa poa nimwambie.
Si umwambie tu.
Eh.
Kwa Unamficha nini? Hmm? Nitakusa ama wewe utamwambia. But be ready zamani.
Okay.
Ujue yoyote mke ni wako, sio waye, sio wake.
Okay.
Ujue ni wako, Sidi ni wako, sio wa mama yako.
Okay.
Yes.
Ni sawa. So ndo nitaongea naye, ndajitayarisha tu niongee naye akija.
Lakini uchunge Sidi asikasirike. Ako delicate sahi, akiwa na mimba ni delicate sana.
Ni sawa, I'll try my best.
Umchunge, na unajua ni orphan, umchunge sana.
I'll try my best and thank you. Sawa, tutaonana baadaye.
Oh, I'm there for you. Usiogope kuniambia kitu.
Ni sawa sawa. Haya.
Sawa sawa.
Okay.
Kumeumana sasa. Hey, ona hata nikimwambia hivyo. Kimeumana hapo. Hapo kimeumana.
Mtoto wangu, unajua mahali tumetoka, unataka kuhama uende wapi? Unajua nilikataliwa na babako nikiwa na mimba yako. Nikarudi kwetu mamangu akanikataa. Nikaenda kila mahali hakuna mtu mwenye ananikubali. Nimepitia mengi sana. Nimepitia mangumu kwa hii maisha. Ndio nikufikisha mahali umefika saa hizi.
Mom, kitu unafaa understand. Siendi, like, si ati nakuacha. Hiyo ndio kitu understand. I just want to go out, live my life, nitafute, nipate familia. That's all I want right now. Sahi, I just don't think, sifikiri kitu ingine. So please, mom, kila kitu yenye ulipitia, pole, lakini for now, please just allow me. Just nipatie tu hii chance. This is all I'm asking for right now.
Acha nikwambie mtoto wangu, nakuomba nakusihi. Usiniache. Unaniacha nibaki na nani?
Mom, sasa unatakaje?
We ishi hapa.
No.
Ishi hapa mtoto wangu. Fero ni nini mbaya? Ishi hapa. Si tuko sawa, nimetafuta pesa, nini nini ingine unaenda kutafuta huko? Unataka yani uniache mimi nibaki sasa peke yangu? Shwari. Eh? Nibaki tu peke yangu.
Mom, please.
My son, I beg you. Please.
I just don't.
Please nakuomba, nakuomba please.
Let me, Mama, don't, don't, don't.
Please usiende.
I'm not going.
Usiende kuhama.
Sir, just let me, wacha niende nje, I'll be back.
Okay.
Please.
Sawa.
Okay. Tutakuwa baadaye.
Maisha yenyewe. Mtoto wangu ananiacha aende wapi shwari?
Hi, mom.
Kaa kwa kiti. Ulikuwa umesema unaenda nyumbani.
I should be leaving for a short holiday now. Wakati wa sikukuu umefika sasa nikaona watu wetu.
Hapa kuna shida. Juu mtu wangu anataka kwenda. Ameniambia anataka kuhama. Sana shindwa. Nini shwari hakuna huko? Nini siwapatiangi?
I believe there's something wrong somewhere.
Nini sasa?
Let me tell you.
Niambie.
Wazungu walisema, when you have a bird and it wants to fly away, let it fly away. If it's yours, it will surely come back. If it isn't yours, it will fly away and then you get what is yours. But I believe he is your son and he is your son and he will never be out of your hands. What there is, is you need to give each other space. Wacha aende aka experience maisha huku.
Sasa
Let him be independent minded. Just let him free.
kuna kitu inanishinda.
Gani?
Hebu just imagine saa hii muda bado. Mimi nimpatia time, nataka afikishe at least 45.
Muda gani?
Ndio sasa at least, yeah.
45. And he'll be too old to marry anybody. Si akioa sasa akiwa na 45. Akizaa mtoto akifikisha 10 years atakuwa 55. Hatakuwa na energy ya kulea mtoto. The best age for any man to marry is between 25 and 30. Your son is almost 30 years. He is 30 and some
Ako 32.
32 and you still call him my boy. Hey, ridiculous.
Yeah, it's my son.
He's your son, I know, of course. Hata mimi ni mtoto wa mama yangu, si unaniona? Si mimi ni mzee kukushinda? Naenda kuona mama yangu. Nampenda, ananipenda.
Inaniuma. Hii ni uchungu by the way.
Lakini aliniwachilia Nikaenda nika experience maisha huko and I've gathered a lot of knowledge. Akikaa hapa hamsaidiani.
Really?
You get into each other's nerves and it will cause a lot of friction. Let him move out the way he likes. Hakuna kwani mali yako nani utawachia? Si ni yeye?
Ni yeye, lakini sasa naogopa ile mateso yenye nilipitia mimi.
Unaogopa asiumie?
Mtoto wangu apitie mateso kama hayo.
Usirudi kwake. Oh, I understand your fear, but there's no other way. The best way, my friend, you know, Mom, Sue, you've been my friend for years.
Kabisa.
But let me tell you, kuna mahali kuna kakasro, mwachilie aende.
So umeona vizuri sasa nimwachilie.
Sio kumtupa, hasemi muachane mkosane, na sikuambii umtupe, sikuambii you curse him. Akiwa huku, there will be proper communication and you gain lots of knowledge and understanding huko.
Nimekuelewa kidogo lakini
Akikaa, si hata wewe ulikuwa unakodesha nyumba zamani?
kabisa.
I know you, your experience wanga bitter, but it's very, very healthy.
Lakini unajua mimi ni venye sikuwa na mtu mwenye ananiangalia. Sasa mimi namwangalia, namtekiakia kila kitu, everything.
Acha nikuambie, my friend, hata kulala njaa huanga ni healthy for life. There are bitter things people pass through just to make them strong. Huyu mtoto wako hatakuwa na strength in life. There are things he has lacked to make his bones strong. Let him experience things out there. Just let him go. For example, that girl, you would have let him just have the nini huyo msichana. Mbona ulikukataa kuwa na huyo msichana? And they were moving on well.
Unajua ukiangalia maisha ya siku hizi venye iko, siamini.
Unaogopa asi? You fear the rejection you pass through as you pass through.
Yeah, kabisa.
It has already happened. Si walikosana na msichana sasa sababu yako.
Wacha akakae huko.
Okay, I need to go. See, you have a good holiday with your...
Unakaa siku ngapi?
But not, I won't stay long. Huko si mahali pa kukaa sana. Nitaambiwa nikalime.
Usikae sana juu ya kulingana venye niko.
Siwezi kaa huko juu. Nani ataingia kwa shamba?
Hakuna haja ukae huko sana.
Mgeni siku ya tatu apewe jembe.
Siku mbili urudi yake.
Siwezi ngojea siku ya nne ndio nipewe jembe nikalime.
Sawa sawa. Nenda safari poa.
Acha niende tuonane. But I pray that think twice about your actions.
Niombee sana na umuombee sana.
I pray that you change your mentality about life, please.
Kweli.
Please.
Enda tu safari poa basi.
Because I fear. But all the same, God is good.
Amen.
Let me go. Thank you. Have a nice holiday. Na msitumie vitu sana.
You too. Salimia wazazi sana.
Usitumie vitu sana.
Sitatumia. Sitatumia.
Usitumie hizo vitu sana.
Sitatumia. Safari mzuri.
Okay, thank you.
Okay.
Lango. Hey, karibu. Haya.
Ni sisi.
Nasikia mlango ikiwa ndani.
Karibu babe.
Wow, wow, wow.
Thank you.
Hey, kai my dear.
Eh?
Karibu, karibu, karibu. Ingia.
Asante.
Come.
Hey, na ulipotea kasichana.
Ah.
CD.
Si sana.
Yeah.
Na mbona unakaa stress?
Ah, niko sawa.
Welcome, feel at home.
Okay.
Mama sasa. Ndio maana nikakwambia.
Wewe si nikwambia unaogopa nini? Si wewe ni mwanamume?
Sasa unaona mambo ya reacting.
Maisha yako na mama yako inakujia wapi?
Mam, sijui shida yake ni gani. That's why.
Unajua nilikwambia you have to be independent minded.
But lakini shida ni mam.
Be responsible.
Shida ni I'm responsible. Shida ni mam.
Anakujia wapi?
Sasa atachukulia aje?
Msichana, si hata atafurahi. Atafurahi anazaliwa. Atafurahi.
Hehehehehe. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Wewe unafanya nini hapa?
Sue, Sue.
Mam, relax.
Anafanya nini hapa?
Tulia.
Mama
Mam.
Nilikwambia aje?
Felix.
Hii ni nini?
Huyu ni mtoto wangu.
Mama Felix.
Mam, mam, mam.
Hii ni nini? Mtoto wako? Mtoto wako?
Stop it.
Unajuaje ni mtoto wako?
Mam ni mtoto wangu, mimi najua.
Unajuaje ni mtoto wako?
Mimi namjua na namjua huyu ni mtoto wangu.
Msichana huwa anasema ati huyu mtoto ni wake. Huyu mtoto sio wako.
Mom, tafadhali, tafadhali.
Unasemaje huyu mtoto ni wako?
Susan, wacha na watoto.
Nini? Nini unaniambia? Unaniambia nini? Tafadhali msichana, hebu amka.
Please, wacha huyu.
Hebu amka msichana.
Akienda tunaenda na yeye.
Ah, mtaenda na yeye.
Eh.
Hakuna mahali mnaenda. Amka.
Tunaenda na yeye.
Amka msichana wenyewe.
Wachana na yeye.
Nimekuambia uachane na yeye.
Wacha na mtoto wenyewe Susan.
Mom.
Nini? Wacha nikuulize. Hii mambo, hii shida yote imeletwa juu yako.
Na mimi na njia gani?
Wewe ndio umeleta hii shida yote mpaka yani mpaka wamecheza mpaka wamebeba mimba.
Na njia gani? Wacha na watoto wakuwe independent. Kwani mlikuwa watu ni wazima unataka ni wazima unataka wafanye nini?
Eh? Wewe ndio ulikuwa unawasaidia hiyo maneno. Wacha nikwambie, shika njia nao pia.
Hata ni nyime mshahara but lakini haki mpaka ifanyike.
Utashika njia nao uende. Sawa, enda, endeni nao.
Hata sitaki mshahara yako.
Kwenda, enda nao.
Kaa kivyako kama mchawi.
Kabisa, wacha nikae kama mchawi, endeni kabisa.
Kaa.
Enda nyinyi. Endeni.
Sasa naenda wapi na sina pesa? Hata simu nimeacha kwa nyumba, sina fare. Ninaenda nikakulange nini?
Kuja hapa wewe. Kuja. Hebu kuja. Kuja. Ingia hapa. Kuja na huku.
Baby. Babe. Baby. Hey. Stop crying. Hey. Baby. Huh? Sikuwa na expect mom pia anaweza fanya hivyo. To be honest, eh? Baby. Stop crying. Okay, talk to me.
Do you realize that mimi ndo shosho yangu anategemea? What am I supposed to do with this baby?
I really understand. Okay? Baby, my hands are tied up. See, to be honest too, mi nakupenda.
Felix, ukinipatia mimba, you never knew your hands are tied.
Babe, sijui uelewi, madhe ndo anaingilia kati yetu. Please, don't allow her to come in between us.
And you think,
Tafadhali, baby.
you know, that sounds like a you problem.
Please. No, no, please. Tafadhali, nakupenda. You're the only thing sahi napenda zaidi kwa hii dunia.
No, me, I don't care about my...
Tafadhali, baby, don't, please, please, we can talk this.
No. No, just leave me alone.
Come on, come on. Tafadhali.
Please, just leave me alone.
Mi hata mi sielewi, she's my mom, I don't know. Sijui mbona anataka kutake away kitu mi napenda. Yeah? Pia mi asimuelewi, tafadhali, please.
Please. Niache tu niende.
Please. We can, please, yeah? Baby, please, relax. Yeah? We can talk.
You go deal with your mom. She doesn't like me in the first place. Utakuja kunitafuta baadaye.
Please, please, yeah? Come. Tunaweza ongea, we can talk this.
No, we have nothing to talk about.
I really love you. Na saa hii we na mtoi ndo kitu ya kwanza napenda saa hii. Tafadhali. You're the only things that I'm thinking about right now. We have a lot of things kufanya. Tuko na ma projects tunafanyanga pamoja. Usitikie tu ipotelee hivi. Tafadhali.
Please, skiza.
Please. Okay?
Skiza, sahii mimi mapenzi yako haiwezi nisaidia in anything. And mind you, you have the audacity to tell me your hands are tied.
I'm sorry.
Wewe mwanaume mzima unanieka mimba. Yani uko na nguvu ya kunieka mimba sana.
Babe, babe, babe.
Lakini ikifika ni being responsible, your hands are so tied.
Hi. Please.
You know what? Mimi, I'm so done with this.
Please. Please, come on. Baby. Babe.
Kuna shida yote?
Hapana, hakuna kitu nataka tuongee na wewe.
Gani hiyo?
Unajua unakaa tumekaa mpaka umekuwa kama sister yangu.
Yeah.
There are things sifai kunyamaza nayo.
Niambie basi.
Unajua si ni wazazi.
True.
Nilikuwa nataka kuambia vile unalea mtoto wa kijana, unajua amekuwa mkubwa, si wakati tulikuwa unampeleka shule akiwa mdogo, sasa ni mtu mzima.
Ni mkubwa lakini mtoto ni mtoto.
Lakini vile unavaa badilisha.
Yeah?
Vile unavaa badilisha.
Kuvaa. Kuvaa.
Mkiwa na yeye kwanza, kuna mavazi ya kuvaa wakati uko out, lakini mkiwa na mtoto wako kuna mambo unavaa. Naona tu roho yangu nikuambie ukweli.
Sasa nikuulize swali moja. Hii mavazi nimevaa. Hii shida ni nini?
Siwezi kuonyesha mtoto wako huku. Huyo ni mwanamume mkubwa. Huyo si mtoto sasa.
Sasa wewe ndio umeona ukuje uniambie venye nitakuwa navaa kwa nyumba yangu.
Felix sio mtoto wacha nikwambie ukweli, serious. Tukosanie hapa sasa nikwambie ukweli.
Tutakosana.
Tukosane tu nikwambie. Vile sasa unamuonyesha kifua na huku. Huyo ni mwanamume mkubwa si mtoto.
Ufai kuniambia hivyo.
Wacha kumuonyesha hivyo.
Hii kifua naona alinyonya. So what?
Ai.
Yeah? Mimi si ana shida na mimi. Wewe umekaa ukaona ukuje tu niambie vitu kaa hizo.
Hawezi kakuambia. Hawezi kakuambia.
Hapana.
Nakwambia mimi kwa roho yangu.
Ufai kuniambia, wewe ufai kuniambia venye nitaishi kwa maisha yangu, tafadhali. Tuheshimiane hapo, kitu ya kwanza. Ukitaka tuendelee kuishi na wewe, tuheshimiane.
Lakini saa ingine naona nikwambie ukweli.
Mavazi yangu haikuhusu. Kila mtu ashughulike na maisha yake. Usishughulike na ya kwangu, tafadhali.
Ai, hapana.
Mavazi ni yangu, wewe vaa venye unataka hivyo. Si ulizoea kuvaa hivi? Vaa hivyo. Wachana mimi nivae hivi. Niko kwa nyumba, unataka nivae kama naenda job?
Ndio ni karibu na uchi.
Hebu niondokee tafadhali. Niondokee.
Lakini mimi nimekwambia tu, ukweli wangu nimesema.
Hatutasikizana. No, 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 no.
Ukweli nimesema mimi.
Enda kabisa, wewe vaa tu hivyo kama mama. Hey. Yeah, no, no, no. Tulia, tulia, tulia.
Sikiza wewe mama. Sikiza.
Hapana.
Sikiza.
Nini?
Wewe uko na mali yote magari ni yako.
Yeah, na ni zako pia.
Mimi sitaki, nataka bibi yangu.
Bibi ni nini sasa?
Nirudishie bibi.
Utapata bibi wa klasi yako.
Nirudishie bibi.
Achana na huyo.
Nirudishie bibi. Mama.
Utapata bibi wa klasi yako.
Mama, mimi sitaki bibi wa class.
Huyo nitakutafutia bibi mwingine. Tena si lazima ukae na bibi.
That woman, that woman,
I'm here. I'm your mother na nakupenda mtoto wangu.
that woman ako na mtoto wangu.
Nakupenda, nakupenda. Mtoto gani?
You don't understand.
Mtoto nini? Ah ah, usiseme mambo ya mtoto.
Hapana.
Wachana na huyo mwanamke. Kani mwanamke anakusumbua mpaka unakunywa pombe?
Ulinitupa.
Hapana, wachana na mwanamke.
Ulinitupa.
Nimekutupa nini? Sijakutupa, ndio maana niko na wewe.
Mbona unataka nitupe mtoto wangu na huku nitupa?
Sio wako.
Eh?
Sio wako.
Mama, listen.
Amekudanganya hivyo. Huo mtoi sio wako, please.
Listen, sikiza.
No, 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 no.
Mimi sitaki.
Huo mtoi sio wako. Acha nikwambie my dear. Acha nikwambie my son.
Mimi
Achana na huo mwanamke.
ni kiziwi sasa.
Achana na huo msichana.
Mimi sasa ni kiziwi.
Wewe mtoto wangu, achana na yeye.
Mimi sasa ni kiziwi.
Kiziwi nini? Wewe sio kiziwi.
Mimi I want my best.
Mimi nilikuzaa ukiwa mtu mzima.
We, tafadhali achana mimi kabisa.
Uko sawa, wachana msichana. Hakuna. Wewe ni mtoto wangu my dear.
I want my wife and it's not my wife that if she goes you go too.
No, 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 no. Lete pombe.
I don't want you.
Lete pombe, lete pombe.
Achana mimi mama.
Lete pombe.
Achana mimi.
Hapana mtoto wangu.
Ah, wewe shughulika na mali, shughulika na mali, the expensive wife.
Hapana, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Ah, ah, hakuna, hakuna.
Achana mimi.
Sasa unataka kuniweka, unataka nikufe?
Acha. Leave me alone.
Unataka nikufe nikuache?
Leave me alone.
Unataka nikufe nikuache?
Leave me alone.
Unataka nikufe? Leta pombe.
Unataka wangu akufe huko na nani?
Hakuna.
Akufe huko na nani?
Hakuna.
Wewe. No.
Okay, hivyo ndio unataka tuishi? Hivyo ndio unataka tuishi mtoto wangu?
Rais.
Enda ukalale kidogo uamke.
Wewe. Ndapendwa na nani?
Ni maisha gani imeingia kwa hii maisha hii nyumba? Mungu wangu. Mimi nitaenda wapi sasa? Huyu mtoto wangu ameanza kukunywa pombe hivyo. Hata mimi nikunywe.
Cindy, where are you? Oh, shit.
Susan,
Yes.
tumekufanyia test zote na zote zimekuwa negative.
Okay.
But niko na good news.
Good news?
Oh yes. Results zinasema uko na mimba.
Mimba.
Congratulations.
No.
What?
Mimba ya nani? Mi sina bwana.
What do you mean?
Sina boyfriend. Mimba imetoka wapi? Yeah?
Come again?
Are you sure?
Yes. Hapa hatubahatishi mambo.
Hapana. Maybe umeconfuse ukanipatia mwingine.
Si you are Susan Mutinda?
Yeah.
Yes, I'm talking about you. Results zako za mimba ziko positive.
Sijaamini hizo vitu zako. Sijaamini. Mi sina boyfriend, sina bwana. Tatoa wapi mimba shwari? Mimba itatoka wapi? Daktari, kuongea ukweli, mimba nitatoa wapi mimi?
Susan, unakaa na nani kwa nyumba yako?
Mi nakaa tu na msichana wangu wa kazi na kijana wangu, my son. Sina mtu mwingine kwa nyumba na hakuna mtu kuja kutembea tembea, no.
Amazing. Now, ile kitu naweza kusaidia ni hii. Enda uchunguze. Ikiwa wewe mwenyewe hauna any relationship, enda uchunguze wale mnakaa
Na wao.
na wao, kwa sababu results kama hizi ziko kwako, na kama hautaamini unaweza jifanyia test we mwenyewe. Pitia kwa pharmacy uende kuambie tu, ama wacha nitume hizo details, wataziona wakupatie hiyo pregnancy test, uende ujipime we mwenyewe.
Okay.
Ikiwa zitatoka positive, jaribu sana ufanye uchunguzi.
Lakini kuna swali naweza kuuliza. Juu mi nikiangalia vizuri, hakuna mtu nishakuwa hivi karibu hivi na yeye. Kwa hivyo inaweza kuwa ni kutoka kwa nyumba yangu.
Okay, hiyo siwezi kuwa na jibu, ila tu wewe ujifanyie uchunguzi wako we mwenyewe.
Okay. Lakini kwa macho yangu nikiangalia hivi siwezi amini kitu kama hiyo. Acha niende nijaribu nione.
Najua utarudi hapa kuniambia.
Yeah.
You go, do the test, then come back.
Yeah. Okay.
Yes.
Thank you.
Okay, pitia hapo pharmacy.
Okay.
Okay, Okay, pia wewe.
Siku njema.
Sasa unakaa mpaka hivyo mpaka saa ngapi wewe vile unakaa? Haukuli, haukunywi, hauongei?
Acha nikuulize swali moja. Sasa ni maswali gani unaniuliza shwari?
But
Wewe huoni hii ni stress niko nayo eh?
yes, it's serious, I accept. Najua iko serious. Lakini hatuwezi kaa mahali moja.
Hebu just imagine kitu nimepimwa hosi. Tumepima na wewe. Niko na mimba. How?
Uko nayo ndio tumepima nayo najua, lakini sasa si kwanza ukubali uko nayo ndio sasa uanze kutoka hapo.
Kukubali na nimekubali tayari juu sasa.
Kwa hivyo tayari unakubali uko nayo.
Nimekubali juu sasa mara mbili.
Si kama umetembea si ni sawa sawa unakaa, si unajua mienendo yako.
Sasa acha nikuulize swali moja, kutembea aje?
Si you are human, ni wewe ni mtu mkubwa, si unajua mahali unaendaga.
Mimi hakuna. Julia, mimi hakuna mahali mimi huenda.
Si acha mchezo.
Hakuna. Mimi nikitoka job hapa kwa nyumba, mimi hakuna mahali mimi huenda. Hakuna. Mimi kitu imenishinda, mimi nashindwa tufanye sasa, tufanye aje?
Hakuna kitu unanificha.
Siwezi, naweza kuficha.
Okay. Na nikuulize, Felix ukuja kwa bedroom yako?
Yeye hukuja na niletea wine.
Nagonga ndio nalala.
Anakuja, anakuletea wine, unakunywa na unalala.
Yeah. Yeah. Yes.
Felix sasa kwa bedroom yako.
Yeah. Si ndio? Kwani kuna makosa mtoto akiniletea? Kuna makosa mahali?
Mtoto.
Yeah. Niambie kama kuna makosa. Juu mi siwezi fikiria mtoi wangu, kwani anaweza fikiria mambo kaa hizo kwa mamake?
Mimi sisemi ni yeye. Nafikiri mimi nasema ni yeye.
Ai, kulingana na hiyo mwenendo yenye sasa nimeona umesonga ni kama unaelekea hapo.
Sisemi ni yeye, lakini kuna jambo nataka tufanye na wewe.
Ah ah. Gani?
Nitakuonyesha.
Niambie.
Nitakuonyesha. Wewe tuliza roho, usipate pressure ukufe kabla.
Ah, sitaki kukufa lakini pressure lazima ipande.
Hapana, hiyo pressure inaweza kukua. Utulie nikuonyeshe vile tutafanya.
Sawa, niko ready.
Na ukubali kukula na kukunywa kachai.
Ah, hizi siwezi.
Basi nikuletee matunda ukule.
Sitaki kitu yote. Sitaki. Sitaki.
Jichunge usikufe kabla ya mchoro kufika.
Ah, ah, sitaki. We, hiyo kitu unaniambia utanionyesha, nionyeshe.
Si ugoje masaa. Hivi.
Okay.
Utakaa hapa hivi.
Okay.
Ukisikia nduru mimi naingia huku ndani.
Sawa sawa.
Ukisikia nduru nitakuweka tu alert na kukujia saa hii.
Sawa kabisa. Sawa sawa. Sawa, hakuna shida.
Wewe subiri.
Sawa sawa.
Mam, kwani unalala?
Yeah, nataka kulala.
Si mapema.
Masaa imefika, ni usiku. Kesho niko job.
Your dose. Yes, unajua huwezi lala bila.
Thank you. Okay, thank you.
Yeah. Okay, so I will head down.
Okay.
See you back kunywa.
Poa.
Okay.
Sawa. Good night.
Good night.
Hey, hujakunywa?
Ah, sijakunywa bado.
Umekunywa? Oh, sawa.
Sawa.
Basi wacha tukoje.
Sawa, sawa, sawa. Woo! Who are you? Woo!
Mama. Mam, ni mimi, ni mimi.
Ni nini? Ni nini?
Mam, tulia, ni mimi.
So umezoea
Hey.
Ni mimi, mam,
kunifanyia hivyo?
Hey.
tulia.
Umezoea kunifanyia hivyo?
Tulia, mam, eh?
Woo!
Tulia, mam, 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 relax, mam, tulia.
Unaua. Naua huyu, naua huyu. Nakuua.
Mam, tulia.
Wewe unakufa leo, leo unakufa wewe, nakuua wewe.
Tulia, mam, mam. Mam, ni mimi, ni mimi.
Lazima nikuue leo.
Kuja, kuja,
Niko narudi.
Lazima
Mam.
kuja.
nikuue, lazima nikuue leo.
Afande, afande.
Wewe.
Leo huyu lazima mshika, shika huyu.
Tulia, tulia, iko nini? Wewe, iko nini?
Mshike, mshike.
Mshike, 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 mshike.
Wewe, tulia. Tulia.
Afande, mimi sina makosa.
Hauna makosa na nimeitwa kwa nini?
Mi hakuna, mam, mam.
Umezoea.
Tulia.
Ni mimi, tafadhali, mam.
Umezoea,
Mam, ni mimi.
Amezoea afande.
Mam.
nashindwa hii mimba imetoka wapi?
Ni kitu
Tafadhali, mam, si, mam.
Umezoea.
amezoea.
Hapana, nilikuwa.
Mupeleke ndani, mkimwachilia unaua.
Tafadhali. Mam.
Sikia, nikwambie.
Mam, nakupenda.
Nakuua leo.
Mam.
Sikiza, wacha kuongea, unasikia?
Mam.
Nakuua, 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 nakuua.
Wacha kuongea ile mambo naongea, unasikia?
Tafadhali.
Mpelekeni ndani.
Tafadhali, mam, mam.
Kuongea ile mambo
Umenizoea.
Mam,
naongea, unasikia?
Don't mama me.
hakuna kitu nimefanya.
Wachana na mimi. Usiniite mama.
Tafadhali.
Unasikia?
Mimi ni mtoto wako, mam.
Hebu kuja tuende police station, sawa?
Mpeleke, mpeleke.
Tafadhali, mam.
Mpeleke. Enda, enda.
Mam,
We.
Enda.
tafadhali, mam.
Tulia, tulia, wacha
Wacha kuongea
Enda.
Mam,
apelekwe hiyo asikiwe.
Aende.
mam, mimi
sawa?
Peleka yeye, peleka.
Aende. Aenda kabisa.
Enda.
Enda.
Juliana.
Enda.
Enda.
Tafadhali.
Msijaribu
Mad boy.
Tafadhali.
kumwachilia huyo.
Mad boy, kwenda.
Enda kabisa.
Mtoto amenionyesha maneno. Guy. I can't believe it. Wow, Jesus Christ.
Yakishamwagika yazoleki.
Hapana.
Nini tena? Nini tena? Nini tena? Sasa twende hosi. La, kai, twende kwa daktari.
Oh, Jesus Christ.
Inatoka. Thank God inatoka.
Hii hata ni laana, asitoke.
Kai.
Hii ni laana. Oi, Ngai. Ai, mtoto anaweza nionyesha hivi mimi.
Kaa hapa niite daktari. Kaa ipo niite nijue vile tutaenda hosi.
Asante.
Hii nimechoka. Unasikia kama mimi?
Niko acha tu
Lakini hata kama tumechoka,
tupumzike kidogo kwanza.
lakini si ni vizuri vile. Hey, sio bure tumechoka haki.
Yenyewe kuna mahali ulinisaidia haki. Mwa mtoto venye amebadilika. Amebadilika kabisa.
Naona kumweka ndani haikuwa solution.
Yenyewe.
Kama tungesema afungwe ingekuwa ni bure.
Hapo ni kweli.
Tungeua yote na tubaki bure.
Kabisa.
Lakini sasa vile amebadilika, si ni shukrani kwa Mungu.
Kabisa kabisa, tunafaa tushukuru Mungu. Mungu ametuonekania
Na umeona vile watoto wengi wamebadilika huku. Na wengine wako na stori zingine mbaya kushinda wako.
sana kabisa, na sasa wako wamerudi sawa. Mtoto hafai sasa kuachiliwa, inaonekana hivyo. Kulingana venye nimesoma na hiyo lesson ya mtoto wangu, watoto hawafai kuachiliwa.
Vile nimekuwa na kuambia, sio kuachiliwa. Unamwachilia ajifundishe na dunia kiasi, unamshika, unaachilia. Hata ndege, unajua vile ndege inafanyanga. Ikiwa juu na mtoto wake kwa nini, kwa nest. Inakaachilianga ndio kajue kupaa. Kakienda kuanguka chini haikubali kagoge chini, inakainua tena.
Hapo ni kweli.
Inakaambia pole. Kanapelekwa juu tena, kanapembelezwa tena, kanaachiliwa.
Hapo
Mpaka kajue kufanya mabawa aje.
kububuruka.
Sio kufungiwa hapo, kakifungiwa hapo hata mnyama adui akikuja hakatajua kutoroka.
Ni kweli.
Katakaa mtoto miaka yote. Hata binadamu ni hivyo hivyo.
Ni kweli.
Na naona Felix hakuwa amekosea sana. Sisi ndiye tumemconfuse.
Kabisa.
Lakini vile ulevi imeisha. Unajua kuna wakati niingia nyumba yake alikienda kuosha nikapata bangi. Bangi misokoto, si nikashindwa kukuambia.
Wow. Lakini umenisaidia. Umenisaidia na ukasaidia mtoto wangu.
Na chupa za pombe ni kama kulikuwa brua, nikasema sitakuambia.
Kama ungeniambia tumpeleke rehab, unajua singekuwa na mtoto tena.
Ungekubali wewe. Unajua ulikuwa ni in denial, mtoto wako alikuwa in denial, yeye akapata depression ile baya juu ya msichana ya mrembo wake. Na mapenzi ni kama maji imefunguliwa kwa mto, hutafungia mapenzi.
Ni kweli.
Mambo ya mapenzi unachanga mtu ajisomee mwenyewe, sio kumwambia uko ni kubaya.
Ni kweli. Nimekuja kugundua
Lakini depression unaona imepona. Unajua kuna wakati alikuwa anajiongeleshanga.
hata mimi pia ni kama nilikuwa na hiyo depression. Juu nilikuwa nashautia mtoto, sitaki hata kukusikiza venye unaniambia.
Wewe yako ili. Unajua wewe ulikuwa shida yako ni nini? Ulikosa kusamehe ndugu zako. Kama ungesamehe your past, ile bali ulikosa kusamehe ndugu zako, ukakosa kusamehe bwana yako mwenye alikuweka mimba, hiyo yote umekuwa ukibeba. Lakini sasa hata wewe pia umesoma.
Nimesoma na elewa.
Kwanza nataka tutafute watoto wa uncle za huyu mtoto. Si tuliwapigia simu na wakachukua.
Tutamtafuta. Ni kweli.
Na umekuwa na wanakutafutanga, wanakutamani.
Mi ndio sinanga haja nao, lakini
Ukisamehe mzigo inakuondoka.
nishasamehea kila kitu, nimeweka kila kitu chini.
Wacha mtoto ajue anko zake, akuwe na father figure maishani mwake.
Ni kweli. Ndio.
Sio wewe peke yako, utakufa. Hiyo mzigo ni kubwa sana.
Ni kweli. Nimeona nilikuwa naelekea kwa kaburi.
Wajuane, msameheane na muanze maisha upya.
Kweli.
Itakuwa kama kuzaliwa tena nyote mkiwa mmesameheana.
Hapo ni kweli.
Wacha niweze ka kitu at least ukunywe. Si nafikiri kuna juice.
Ni kweli, endo kabaridi.
Nikulete ya fridge ama ya warm ama cold? Baridi?
Yeah.
Sawa sawa.
Okay.
Felix, Sidi, Mungu ni mwaminifu na nimefurahi vile mmekubali kusameheana.
Yeah.
After vile yote mmepitia, I'm sorry yenyewe sote tumepitia mangumu.
Ni kweli.
Lakini kwa Mungu ni kuzuri sababu sasa tumesameheana. Naona maisha yataendelea vizuri.
Kweli.
Mama Felix, nimefurahi sana.
Asante. Karibuni sana watoto wangu.
Asante mama.
Asante.
Mimi kwa yenye yalitokea, kitu ya kwanza msichana wangu unisamehe.
It's okay. Nimekusamehe kabisa.
Umenisamehea kabisa kabisa.
Kabisa.
Mtoto wangu umenisamehea.
Mimi nimekusamea mama.
Mimi hata mimi nimewaita hapa, niliona makosa yangu na nimekiri makosa yangu. Naomba msamaha wenyu, munisamehe. Tuweze kujenga boma yetu vizuri. Ni kweli hapo ama ni uongo?
Ni kweli mama.
Si tunafaa tujenge boma pamoja?
Kweli.
Ndio hiyo ndio imefanya niwaite hapa, ndio tuishi pamoja, tukae vizuri kama familia. Anti yenyu hapa ameniongelesha kabisa na nimekuja kujua pia mimi nilikuwa na makosa.
Ni makosa.
Na lazima uheshimu watoto na watoto waheshimu nini?
Wazazi.
Wazazi wao, ni kweli?
Ni kweli.
So kutoka hapo mimi nataka hatutaishi na nyinyi hapa kwangu. Hii ni funguo
Yeah.
ya mali nataka mwende mkaishi Westview.
Kaishi. Yeah.
Acha nipatie msichana hiki funguo, juu yeye ndio mama mwenye nini? Boma.
Mwenye boma.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Karibu, karibu, karibu mtoto wangu.
Asante sana mama. Asante sana.
Nawapenda nyinyi wote.
Asante.
Nimekubali huyu mtoto wangu pia. Na haka najua ni mimi nazaliwa.
Ni kweli.
Hata hawajakuambia.
Najua ni mimi.
Actually ni surprise tu.
Nawaombea Mungu sana. Mkae maisha mzuri, tuishi pamoja na amani.
Kwani ulikuwa unajua? Si nini skani ilisema ni kasichana. Najua mambo ingine unafichwa.
Roho inavuta.
Lakini si uoga imeisha.
Okay, maisha
Si
Zinagongana hivi
kabisa.
tumeacha kuogopana.
kabisa. Be free now. Yeah.
Kasichana.
Nimeshukuru sana mama.
Unajua hapa uko na wazazi wangapi?
Karibu
Wawili.
Mama Felix na Julia yako hapa.
Ni kweli.
Yes, hata uko na wazazi wangapi?
Wawili.
Mama yako na Julia yako hapa.
Ni kweli.
Msione ugumu hata kunyamaza na shida yenu msinyamaze, lakini nawaombea mkae nyinyi wawili pamoja maisha yenu.
kabisa.
Hatutawasumbua.
Amen.
Hakuna kuingilia maisha ya mwingine sasa.
Hakuna kuingililia, mkae na amani.
Yes.
Upende bibi yako na wewe bibi uheshimu bwana ya.
Kabisa bwana yangu.
Bwana ndio kichwa kwa boma. So lazima urespect husband yako. Ndio maisha mkae vizuri.
Au umeshajua.
Mkujange mara mingi.
Kuja tutakuwa tunakuja mama. Hiyo nayo hatuwezi kosa kuja.
Kabisa kabisa. Yeah.
Basi hata tu sio sasa iko karibu sasa.
Kwa karibu
Sasa hiyo yote hiyo ni yetu tunashughulika.
ni kweli, hapo ni kweli. Mkuwe mnakuja, tukae kifamilia tu vizuri.
Ni kweli.
Yenyewe kama mtu amekosea, unaomba msamaha na unasamehewa, hiyo maneno inai.
Ni kweli. Inaisha hivyo.
Tunabaki tukiwa nini? Marafiki. Ni ukweli? Karibu sana.
Na
Asante.
Yeah.
mtabirie huyo mtoto wako, huyo mtoto mtabirie mazuri, mumuombee mazuri, asikuje kuwa na mashida.
Ni kweli.
Amen.
Kabisa.
Nyinyi sasa wawili, hiyo ni kazi yenu kumuombea akiwa mahali yako saa hii.
Ni kweli.
Amen.
Akuje duniani tumemkaribisha.
Tumkaribisha.
Tena hawezi kuwa na mashida nyanyake akiwa. Hawezi kuwa na shida. Mbona shida?
By the way,
Haiwezi.
Hawezi kuwa na shida yote. Nimewatafutia sasa wakiwa wote watatu. Yeah.
all is well that ends well.
Yes. Karibuni sana watoto wangu.
So mom, si tumeshukuru
Asante.
Nawapenda
sana.
Na nimeshukuru.
kabisa.
Tumeshukuru pia.
Be blessed. Yes.
Amen.
So nilikuwa nataka pia kuomba msamaha. At times najua nilikuwa mstubborn, sikuwa nakusikiza hapa na pale.
Ndio.
For now kenye tu naweza taka kusema ni unisamehe.
Nishakusamehea kabisa.
Asante sana. So hata nikiwa rehab nilikuwa tu na expect hii siku itafika. Imefika, thanks to God.
Ni kweli.
Na nimefurahi sana ati umetuchukua tena, umetukubali venye tuko.
Karibu sana.
Na tunashukuru sana.
Inaitangwa siku ya Mungu.
Ni kweli.
Siku ya Mungu ikifika imefika, ikiandikwa imeandikwa.
Imefika.
Na ndio hii sasa siku ya leo.
Imeandikwa. Ni kweli, ni kweli.
Karibuni sana watoto wangu. Yeah.
Asante sana.
Karibu.
Hapa ni kushukuru Mungu tu. Mimi hata nashindwa kuongea, ni kushukuru Mungu tu.
Yeah. Yeah, hata si tuko speechless.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana.
Ni kweli.
Wacha sisi tutakula.
Yeah.
Wacha sasa tupange kitu tukule pamoja.
Ni sawa.
Iko tayari?
Okay.
Waletea kitu na mimi nijitayarishe hapa, si ndio?
Sawa sawa.
Ni sawa.
Kuna mahali nilikuwa nikitaka kwenda kikundi, nijitayarishe kidogo ndio nitoke.
Okay. Ni sawa. Si tutamaliza kula then tutaendelea.
Sawa sawa. Kuweni mgusikieni mkiwa nyumbani kabisa. Yeah.
Asante sana.
Okay.
Asante.
You happy now?
Wow, I'm so happy.